Unataka kutupanda kichwani jamani, eh? Hapa tulipo tuna matatizo yetu kibao na tunataka kutuletea mengine. Ah, hivi anatuchukuliaje huyu? Au sababu sisi ni wanawake ndio maana anatudharau kiasi hicho. Ah.
Toka. Nishamwambia toka. Mtu nimemwambia hapa nataka kula. Ananiletea madude ya ajabu ajabu. Sitaki madude ya ajabu ati mimi.
Ah.
Hebu tulia bana.
Natulia vipi? Unaona maneno anayotuambia ni sawa haya?
Mimi ninachojiuliza hapa, hiyo simu imepoteaje poteaje ndio kitu kinachoniumiza akili.
Sasa hapo unaniuliza unaniambia. Maana kama kuingia ndani tumeingia wote. Alafu unakuja kuniambia maneno yako kama haya. Ah.
Yule jamaa kaja pale kaeka uso wa mbuzi, maana yake ni kwamba kapoteza simu yake kweli.
Haya, sasa tufanye mpango tukale bana. Mimi siwezi kuendelea kukaa. Nitatoka humu ndani leo.
We, milango yako umesahau.
Itafunguka. Itafunguka. Kwani mjeda kaingia vipi? Nitatoka. Tutatoka tu. Alafu dada, haya yote unataka wewe.
Haya nini?
Haya yote unataka wewe.
Haya yamekujaje tena?
Huruma huruma zako hizo zimetuponza mpaka sasa hivi tunaanza kuteseka. Jana tu tulikuwa fresh fresh fresh. Dada, mchukue basi mfuko tuondoke. Hivi unataka nini we mzimu? Eh? Unataka nini kutoka kwetu wewe?
Usiseme hivyo.
We mtoto, una shida gani?
Usimwite hivyo mtoto.
Mtoto? Mtoto huyu? Mtoto atakuwa huyu? Shetani ili sio limetumwa kwetu kuja kufanya nini? Mnataka nini nyie?
Tulia bana.
Eh? Hebu sema, sema. Umetuma nini kutoka kwetu? Eh?
Hebu tulia basi, mimi nitaongea naye.
Mtoto atakuwa huyu? Jinamizi sio limetumwa na nani? Umetumwa na nani mtoto? Hebu sema umetumwa na nani?
Tulia, mimi nitaongea naye.
Tulie nini dada, lazima tuambie tusumbue kiasi hicho.
Eti ZAI, sisi tumekukosea nini?
Unabembeleza wa nini huyu? Mtoto atakuwa huyu.
Nadhani nasikia kama babu yangu amelala. Babu yangu amelala. Kwa hiyo ninachokiomba mimi hapa, naomba ukimya na utulivu. Babu aliwaambia mumpikie, lakini mkashindwa. Kwa hiyo mnaweka kelele, akiamka tu, kati ya wewe ama wewe, atakayepikwa supu wewe hapo. Nimemaliza na ninachokitaka unifuate, lakini kwa masharti. Ukinifuata hapa tuweke hivi, babu akiamka tu ninawaacha, mtaendelea kuteseka wenyewe.
Nikae na mbuzi kuliko kukaa na binadamu kama hao. Yaani naipeleka akili yangu sijui wapi. Mnanichanganya kweli kweli. Mmeniuzi, mmeniuzi, mmeniuzi. Mimi naambia twendeni huku tupite. Mnaniona boya sina akili, si ndio? Mmeshindwa kupita mlango huu. Mmeshindwa kupita hapa nauliza? Au ndo hamuoni? Yani nyie ndo tuseme nyie ndo vipofu. Hamuoni? Kama mmeshindwa kupita mlango huu, tunapita hapa. Unashtuka. Tutapita hapa leo. Nadhani mlango huu umewashinda kupita. Tunapita hapa. Kama mmeshindwa kupita mlango huu.
Mm. Ah. Mm. Ah. Nguvu sina, kila nikiwaza jibu sina, huruma ilinijaa tena bila kuwaza, nikamsaidia bila ya kujua. Wewe imani yangu menipoza.
Dada, wewe umeingia vipi humu ndani?
Umeingia hapa bila hodi, mwenzako anavaa nguo kule. Wewe unaingiaje sasa? Nipe.
Wewe Abu, hivi wewe, hey, shika adabu yako wewe. Hivi umevurugwa eh? Umevurugwa na kuuliza. Hivi una shida gani wewe? Eh? Unajua na nani? Abu toka nje basi, mbona unakuwa unisikii?
Uona nini wewe? Eh? Unapita tu mpaka ndani, unachukua unachokitaka. Mdogo wangu, unapata ujasiri gani wa kumpiga mdogo wangu? Unampiga mdogo wangu? Naomba simu yangu na hivyo vitu ulivyochukua rudisha ndani.
Unazungumzia simu yako, ya kwangu atanipa nani? Nikupe simu yako, ya kwangu atanipa nani?
Ya kwako? Mimi sijui habari ya simu zako.
Na ya kwako pia sijui wapi ilipo.
Mimi kuhusu simu yako sijui, nachotaka rudisha vitu ndani, nipe na simu yangu.
Sasa na ya kwako pia sijui iko wapi. Unazungumzia kitakataka chako hiki. Unazungumzia vitakataka ambavyo nimevichukua. Unajua thamani ya simu yangu wewe? Thamani ya simu yangu labda nichukue kabati, nichukue kitanda. Mdogo wako sio kumpiga tu, labda kumchukua na kulala naye. Inaweza kafika thamani ya mali yangu.
Wewe shika adabu yako wewe. Wewe una shida gani wewe? Mdogo wangu. Eh? Jaribu.
Zai, oh Zai, una maswahibu, una maajabu. Zai, oh Zai, Zai,